Nianzie maisha yangu baada ya kupumzika.
Ukale ukale uzee.
Kijijini huko si utaoa sana, hela nyingi hiyo.
Naamua kujiwekea kwamba kila mwezi naweka shilingi 100,000 kwa miaka hiyo 20.
Miaka 20.
Kila mwezi naweka shilingi 100,000, ambapo kwa kiwango cha kawaida kabisa nitakuwa nimepata shilingi milioni 24 ndani ya hii miaka ambayo nimeitaja, ambayo hii milioni 24 kwa kupitia UTT AMIS inakuzalishia faida ya shilingi milioni 74 na laki 9
Kwa muda wa miaka 20.
maana ya miaka 20.
Kwa mantiki hiyo kila mtu anaweza akawa tajiri basi.
Umeona sasa?
Sasa unajua tatizo unaweza
Kwa maana yake utakuwa na milioni 98, umeruka hadi kile kiwango ambacho ulijiwekea 98.
98 na wewe ukienda Mwika si utakuwa kicheche wewe.
Kwa hiyo hii ndio faida ya UTT AMIS. Wanapatikana, unaweza ukaingia kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, ukaenda kule ukafaidika nao. Wana mifuko mbalimbali kusaidia watu mbalimbali, mikoa, vijana, watoto. Unaweza kutamani kumwekea mtoto wako. Kwa mfano kama mimi pale nyumbani kuna dogo ndo anakuwa. Jana nilikuwa nawaza kwamba huyu ndani ya miaka 2 ijayo anaanza shule.
Ndio.
Sasa kama sijaanza kumwekezea, maana yake baadaye ataanza kunisumbua.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo inawezekana nikaweka sehemu pesa, ikazalisha, akaja akaikuta, akaanzia maisha.
Ndio. Hilo jambo muhimu sana. Hilo jambo muhimu sana.
Kwa hiyo UTT AMIS unakumbusha kufanya hivyo. Unaweza ukapitia katika maeneo mbalimbali kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii pia, kupitia kwenye kurasa mbalimbali kule kote unaweza ukawapata na ukapata maelekezo mazuri.
Hao ni watu muhimu sana.
Hii ni taasisi rasmi kabisa ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha.
Sana. Ndio, ndio.
Kwa hiyo inakuwa inakusaidia kwa wale ambao sisi hatujui kutunza pesa mifukoni na kuzalisha, basi hawa wanakuzalishia.
Hiyo
Fikiria mzee Atiki unaweka milioni 24 inakuzalishia milioni 74 faida miaka 20.
kwa muda gani? Wewe mwenyewe hata ufanye vipi huwezi kuzalisha leo.
Ukistaafu hapo huwezi
Kila siku utasema
kuizalisha hiyo.
nani capital imekata, mtaji umekata, sijui nimefanya nini, nani
Hiyo huwezi kuizalisha.
Madeni
mchungu anakuja, oh, mzee Atiki bwana, unajua anakupiga songi pale inabidi utoe. Upati hizo milioni 70 upati bwana.
Huwezi kupata hiyo.
Bora uwekeze huko Hamisi tu bwana.
Mzee Atiki, tumalizie sasa na hichi ambacho kinaendelea kwenye kampeni. Mwitikio wa watu kwenye mikutano mbalimbali hususan ya Chama cha Mapinduzi. Jana tulikuwa tunaongea na Mchungu kwenye TV pale Mbeya, kilichokuwa kinaonekana ni kama historia kwamba watu wamejitokeza kwa wingi kweli kweli.
mamilioni.
Nini kinafanya watu wajitokeze kwa wingi sana kwenye mikutano ya Daktari Samia, ikizingatia kwamba ndo anayeongoza nchi? Kama watu wanaweza kusema sisi tunajua ameshafanya, kwa hiyo tutampa, lakini wanakwenda pia kwenye mikutano kwa wingi kweli kweli.
Na wanamsimamisha njiani.
Yaani bwana, mimi hapo ndio ninaposema, yani hapo ndio kila siku nikisali, si unaona nimepiga kanzu yangu na kofia yangu, alafu leo ni siku ya Maulid.
Ndio.
Ni siku ambayo mwamba wetu Waislamu kazaliwa. Kama vile mnavyosherehekea wewe Godfrey Mchungu, wewe unavyoona na Exaudi nyinyi Wachaga kwa Christmas nyinyi mnatisha sana. Basi na sisi leo ndio tunasherehekea mwamba wetu, naye ndio siku leo kazaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi yani tunaombea, mimi binafsi naiombea Tanzania amani, naiombea Tanzania, Watanzania japo wanaambiwa hawa maiti, hawa wamelala. Kule vijijini wamepelekewa mbolea, safari hii imefika kwa wakati, pembejeo, wamepelekewa power tillers, wamepelekewa irrigation. Sasa unadhani unajua binadamu ana kawaida ya kushukuru bwana. Ile kutokezea pale wanamuonyesha, na kule sasa tumeona mabasi, tumeona treni.
Hamna.
Maana wakosoaji bwana, mimi mpaka wakati mwingine nashangaa. Oh, wanapakiwa. Sasa wanapakiwa kwa nguvu. Hata kama wanapakiwa si wanaenda wenyewe.
Utapakia watu mamilioni.
Yaani mimi mpaka nashangaa. Hata hivyo mimi wakati nilipokuwa Kafu tukifanya mkutano Temeke, watu wa Ubungo, watu wa Mbweni, watu wa Kimara, watu wapi wanakwenda? Si watu wa chama hicho hicho wanakwenda. Oh, watu wanatoka sehemu nyingine wanakwenda. Hapana jamani, hilo tu, mama ana kila anapokwenda, kama unavyosema Godfrey mwanangu, kila anapokwenda wanazuia. Sasa na wale wanamzuia mabarabarani wanataka kumpiga mawe. Sio wanataka kumshukuru tu jamani.
Kabisa kabisa.
Na zile zote sio kura zile. Alafu akishinda wanasema oh, CCM wameiba. Wameiba wapi sasa? Watu wenyewe si wale. Hakuna kura za majini. Kura zinazoonekana watu ni wale. Na kule kulikuwa na upinzani kweli kweli huko sijui Songwe, sijui Tunduma huko. Kwa sababu walikuwa hawapati huduma. Wamepata mkombozi. Amewapelekea mambo mengi, amefanya mambo mengi. Na hayo mengine sasa chimbua chimbua, wewe unaziona chimbua chimbua za barabara safari mpaka mtu unakasirika. Lakini jambo lolote, mradi wote mkubwa unachukua muda. Na starehe yake utakuja kuipata baadaye. Watu tulilalamika sana wakati wa JPM njia ya Kimara hapo.
Lakini leo hii tunateleza.
Tunateleza. Sasa hivi inaongezwa, mama anaongeza. Pale alipoishia JPM Kibaha inashimbuliwa tena. Inataka ifike Inatakiwa ifike mpaka sijui Chalinze sijui wapi huko.
Njia 8.
Sasa jamani, nchi inajengwa.
Na maendeleo ni mchakato.
Sasa watu wa Tanzania wanayo shukurani, wamejitokeza kwa wingi, wamemsifia mama, wamempongeza na chama chake, na jitihada zifanyike zaidi na awe mkali zaidi katika wale unawaita wewe au mijusi na nani au kenge hao. Godfrey umewataja, mimi sijawataja, umewataja wewe. Shauri yako.
Mzee Atiki, dakika mbili za mwisho, tutarajie uchaguzi wa aina gani baada ya kushuhudia hizi siku kadhaa?
Nimeangalia jana ufunguzi wa chama cha NLD na nimemwona pale yule mgombea wa urais ya Doyo amezungumza vizuri, amezungumza mambo mazuri, amewaonyesha pia wabunge wake, maana kitaifa alifanyia Tanga.
Doyo.
Yule mtu wa Handeni ni kwao kule. Sawa sawa. Kwa hiyo wameonyesha vizuri, wameonyesha wabunge wao na watu walikuwa wengi wanawasikiliza. Na hiyo ndio inavyotakiwa. Watu wanatakiwa waende kwenye mikutano, wasizuiwe, kuwe na uwazi, kuwe na fursa, na wagombea watumie fursa hii kwa, yani kampeni hizi zisiwe kaza kuchafua, kutukanana, mbona yule atembei sawa sawa, mlemavu anatembea kama gari imekatika chesesi, sijui nini. Tufanye kampeni za kistaarabu, kampeni za kuwaunganisha na kuwajenga Watanzania wawe kitu kimoja. Hata kama tunatofautiana, lakini tunakubali katika zile tofauti zetu na tunaishi kama watu wa moja. Kwa hiyo mimi ndio usia wangu na wahusia wote wanaohusika na viongozi wote wa dini, wa taasisi mbalimbali wanaozungumza wazungumze mambo ya kuwaunganisha, sio kuwafarakanisha wananchi. Ndio mwito wangu.
Sawa bwana Mzee Atiki, sisi tunakushukuru sana na tutaendelea kukutana bwana, tuzungumzia mambo ya kuelekea kwenye uchaguzi.
Asante sana. Super Breakfast ni nzuri, japokuwa mimi nilifikiria nitakuta masambusa hapa. Nakwenda kwenye East Africa kwenye Super Breakfast.
Sasa
Kumbe masambusa yenyewe ndio haya. Ndio haya tunasema mambo ya Amisi hayo, mambo ya nini. Ndio Super Breakfast hii sio ya chakula jamani. Hii breakfast ya mambo ya tunalishwa vitu vizuri vizuri, kuelewa na kujiko nini. Nawashukuru sana. Mbona umechekelea sana?
Mzee Atiki afurahi. Asante sana bwana.
Huyu bwana nashukuru sana.
Nimeona kuna mtu aliniuliza swali hapa kuhusiana na jinsi ya kuwapata UTT AMIS. Ukiingia online hapa ukiandika www.uttamis.co.tz utakutana na website yao ambayo imesheheni kila kitu, kuanzia huduma wanazotoa, kila kitu ambacho nimekizungumza hapa wenyewe wamekiweka pale. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukawa miongoni mwa watu ambao wanatafuta taarifa hizi, lakini kwa Dar es Salaam wako posta pale, unaweza ukaenda pia ukashirikiana moja kwa moja kuweza kuwekeza bwana. Muda wa kuwekeza ni huu kama vijana, tusije baadaye tukaanza kulaumiana bwana, uzee ukaja vibaya. Sisi tupo hapa, tukirudi itakuwa ni muda wa news update, wala usiondoke. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha News Update.
Kutokana na utafiti ambao umefanywa na shirika la afya duniani WHO limeshauri kwamba katika saa 24 robo ya maisha inachukuliwa na suala la kupumzika kwa kupata usingizi kuanzia saa 6 mpaka 8, hii kikiwa ni kiwango cha usingizi unaoboresha afya. Dr. Joff Hongo ambaye ni mkuu wa kitengo cha afya ya akili pamoja na utengamao katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam anaeleza kwamba moja ya faida kubwa ya kupata muda wa kupumzika mzuri wa kulala ni kuimarisha afya ya akili, ambapo kuanzia umri wa miaka 50 na kuendelea muda wa kulala hupungua mpaka kufikia saa 4, tofauti na mtu mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Endapo ikitokea ukawa unalala zaidi ya saa iliyoshauriwa, ni muhimu kumwona daktari wa afya ya akili.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani tumesema kwa mtu mzima kuanzia miaka 18 mpaka 50, masaa ambayo yameshauriwa kulala ni masaa 6 mpaka masaa 8. Sasa ukiona mtu mshakuwa na mtu akiwa mtoto mdogo mchanga, wao wanaweza wanalala mpaka masaa 20 ambayo yanawasaidia katika ukuaji wao wa kiakili na kimwili, si ndio? Kwa hiyo ukiwa ukishakuwa mtu mzima ukawa unalala zaidi ya masaa 8, maana yake masaa 20, masaa 19, maana yake kuna either lazima utakuwa na changamoto ya afya. Na kuna shida moja tunaita sleeping disorder, upo ugonjwa wa usingizi Unajikuta mtu ukipata kushafika kwenye kitanda, wewe unaweza kulala mpaka hata masaa 24 siku nzima utake kuamka. Kwa hiyo ukishakuwa unalala masaa mengi, njoo kwenye vituo vya afya ujue hiyo ni tatizo.
Chama cha Tanzania Labour Party TLP kimezindua kampeni zake rasmi katika viunga vya Manzese Bakhresa sambamba na kuwatambulisha wagombea udiwani pamoja na ubunge jana Septemba 4 mwaka 2024 katika viunga hivyo jijini Dar es Salaam. Akihutubia mbele ya wafuasi wa chama hicho waliokusanyika kusikiliza sera za chama hicho, mgombea urais kupitia tiketi ya TLP Yusta Rwamugira amesema kwamba endapo atapata ridhaa ya kuiongoza Tanzania kwa nafasi ya urais, atabadilisha mifumo ya elimu ambapo wanafunzi watasoma bure kuanzia ngazi ya chekechea mpaka chuo kikuu, pamoja na kufuta mikopo ya elimu ya juu, kwani serikali yake itatoa pesa kwa wanafunzi itakayosaidia wanafunzi kujilipia ada ya masomo.
Tunaomba mtulie na tuiamini Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi inafanya kazi vizuri, na ndio maana tumepitishwa. Tunawapa utulivu, hatutaki fujo, hatutaki vurugu, tunataka muwe watulivu, mkae vizuri, na tarehe 29 mwezi wa 10 mtufanyie kazi ya kutuchagua, msisusie. Wengine wanasema mimi nani sioni atakayeshinda. Tutashinda.
Na kampuni ya mawasiliano hapa nchini Yas imeonyesha dhamira yake ya dhati katika kuboresha ustawi wa jamii kwa kutoa msaada wa vifaa tiba muhimu katika hospitali ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani. Mpango huo ulioongozwa na mkurugenzi wa kanda ya Pwani Kusini Fadhila Said, ambaye alimkabidhi vifaa hivyo kwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Chalinze Ramadhan Pos, aliyepokea kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali hiyo. Zoezi hilo la kukabidhi msaada huo ulitolewa na Yas kwa ajili ya halmashauri ya wilaya Chalinze, ilihudhuriwa na viongozi wa halmashauri hiyo, wafanyakazi wa Yas na Mix pamoja na wageni wengine waalikwa.
Ikiwa kama sehemu ya uwajibikaji wetu kwa jamii, ukiachana na huduma mbalimbali tunazotoa za mawasiliano, leo hii katika wilaya ya Chalinze tumefanikiwa kukabidhi vifaa tiba mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vitanda vya wagonjwa 15, mashuka pea 15, mizani ya watoto, lakini pia vifaa vya joto kwa ajili ya watoto ambao wanazaliwa njiti na vinginevyo ambavyo vitawasaidia kina mama na watoto katika huduma zao za afya katika mahospitali mbalimbali hapa Chalinze. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya uwajibikaji wetu kwa jamii ambao tumekuwa tukifanya, ni mwendelezo wa uwajibikaji ambao tumekuwa tukifanya kwa jamii nchini Tanzania.
Na ni tamati ya News Updates asubuhi ya leo kutoka EastAfricaRadio. Mimi ni Frankie Kashonde, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
News Update. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Ofa package.
Ofa package. Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu. Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni.
We got the DJs.
What is the opposite of propaganda?
It is propaganda.
Kenya.
DJ McKay.
Unaogopa nini we?
Raundi hii tutakanyagana.
You're wicked.
You're listening to DJ McKay.
Bokoko SP Bass Nyata.
DJ McKay.
You're wicked.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.